Timize, nyamaza usilie tena, vumilia, amka anza upya, ndoto zitimize.
Hii leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni siku ya sherehe, siku ya Madaraka Day. Msikilizaji tu katika awamu ya kwanza hii utakuwa unatueleza unatupata lauda ndikilia maeneo gani, kaunti ni gani, unaitwa nani? Na kama kawaida basi mimi si mgeni, naitwa Amos Wafula na bila shaka na mchungaji ambapo tuko naye kwenye kipindi cha Bustani. Nitakuwa najitambulisha tu kisha baadaye tutakuwa tunarejelea kwa muda usio mrefu. Karibu mchungaji.
Asante. Na ni mtumishi wa Mungu kwa Apostle Moses Wekesa na hudumu na Bible Revelation Ministry. Nasema waja Mungu wa amani awabariki kwa ajili ya siku ya leo. Najua ya kwamba Kristo anaenda kufanya agano jipya pamoja na moyo ambao uko tayari. Ubarikiwe sana.
Kama vile vile tu tulivyokuwa tumekujuza, mimi naitwa Amos Wafula na tuko hapa na Apostle, sema Apostle
Moses Wekesa Makona.
Moses Wekesa Makona ambaye utakuwa unazungumza nasi hadi itakapotimu mida ya saa 6. Kama kawaida basi, msikilizaji, kipindi hewani basi ikiwa ni Bustani, zikiwa zimekatika dakika 8 kama nilivyokuwa nimekuarifu msikilizaji tu, tunataka tuzungumzie juu ya masuala ni jinsi gani ya kuweza kuzungumza kwa njia mwafaka wale ambao wako kwenye ndoa. Wale ambao wako kwenye ndoa, ni njia ipi mwafaka ya kuweza kuzungumza, labda pengine kuweza kutatua masuala yenu ya nyumba, masuala ya boma, ni njia ipi? Labda pengine kama mke wako labda pengine amekukosea, tunataka tuzungumzie haya na tuweze kuelimishana msikilizaji. Karibu mchungaji. Mimi kama kawaida basi ni nafasi yako uweze kutuelimisha na tuweze kujadiliana kwa pamoja, tuweze kujua kwamba masuala haya bila shaka pia vile tu wasikilizaji wanapata manufaa yapi na wataweza kupata kujua na hata kuweza kuelimika. Karibu sana mchungaji, tueleze tu kwa kifupi, ama labda pengine tutazungumza kwa marefu, na maanake tutazungumza mambo mengi sana, jinsi ya kuweza kuzungumza wale ambao wako kwenye ndoa, ni njia ipi mwafaka ya kuweza kuzungumza. Labda pengine unataka kuzungumza na mke wako na labda pengine kiduchu tu ameweza kukosea. Pastor hapa atakuwa anatuelekeza ama mchungaji hapa atakuwa anatuelekeza. Karibu.
Asante. Hii swala ni mzuri, lakini kitu yenye nataka niseme ya kwamba sisi maandiko inasema ya kwamba ndoa ni kitu ingine ambayo kimependwa na Mungu, na ndoa ina siri kubwa katika mwanadamu. Na zaidi ya ndoa ni ndoa, tukizungumzia ndoa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa ajili ya maandiko inasema ya kwamba shetani mambo yake ni matatu: alikuja kuiba na kuharibu na kuangamiza. Zaidi ya yote akasema yeye ni baba wa ule uongo. Na especially tukiingia upande wa ndoa, ndoa ilianzia katika shamba la Edeni, na ndoa pamoja na mwanadamu ilikuwa mapenzi ya Mungu pamoja na mwanadamu. Mungu alipenda mwanadamu aishi pamoja ama waishi wawili kuliko mmoja, lakini kwa ajili ya mwanadamu kuna mambo ambayo inafanya inafika mahali na inapoteza upendo wa Mungu ama inapoteza ladha katika ndoa ya mwanadamu. Lakini kitu ambayo tunazungumzia ndoa, ndoa maana yake mkiishi wawili ni kitu ambayo inafaa muelewane, kuelewana, kuongea na kuongea katika mambo mengine, maybe kuzungumza tu, na mnapozungumza katika njia ingine, na mtakapoelewana katika wewe ukielewa mwenzako katika shida ambayo ako nayo ama katika weakness ambayo ako nayo, na mtaishi na amani. Lakini usipoelewa mwenzako, hiyo unaweza fika mahali unaona ya kwamba inaleta tatizo katika ndoa yenu. Hiyo ndoa haitadumu na amani, hiyo ndoa itakuwa na misukosuko, hiyo ndoa itakuwa na mtu mwenye anaona ya kwamba yeye anaweza kuliko mwingine, yeye ako bora kuliko mwingine, na hiyo si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndoa ni kitu ambayo Mungu anajivunia kwa mwanadamu, maana andiko linasema ya kwamba Na ndoa yenu iheshimiwe pamoja na malazi yenu. Ndoa ikiheshimiwa, utapata heshima katika wanadamu, utapata heshima kwa majirani, utapata heshima hata katika haswa kama sisi watumishi wa Mungu. Ndoa yake ikisimama imara, unapata heshima na kazi ya Mungu inaenda sawasawa jinsi mapenzi ya Mungu inavyotakikana. Lakini unapokuta ya kwamba ndoa yako hamjaelewana, ndoa yako hamna amani, ndoa yako hamna mwelekeo katika maisha yako na ama katika maisha yenu, mnafika mahali mnakuja mnaona ya kwamba hiyo ndoa haina ladha. Lakini ndoa ambayo Kristo anaipenda ni ndoa ambayo ina upendo, ndoa ambayo ina furaha, ndoa ambayo ina matokeo mazuri katika maisha ya mwanadamu. Zaidi ya yote, andiko linasema ya kwamba heri meko kavu pamoja na amani pamoja na utulivu kuliko meko ambayo iko na chakula pamoja na ugomvi katika kati yao. Bwana Yesu atapenda hiyo ndoa, Bwana Yesu atapenda hiyo mafanikio, Bwana Yesu atapenda na hiyo ndoa ataifurahia na ataibariki kupitia katika mkono wake. Wewe utakapotoka, Mungu atakubariki, nitakapoingia, Mungu atanibariki. Ni hivyo, siri ya ndoa ni kuelewana.
So katika labda pengine kwenye ndoa kuna mambo muhimu ama kuna mambo kadhaa ambayo bila shaka yameweza kuwa labda pengine yanaleta purukushani katika ndoa. Labda pengine kuna mume labda ama mke anaweza kosea katika mazungumzo tu. So labda pengine ni njia ipi mwafaka labda pengine kama ya mume ama mke anaweza kuzungumzia mke wake ama mume wake kama amekosa, anaweza kutumia njia ipi mwafaka labda pengine?
Ile swala ambayo la kuzungumza ina umaarufu wake, vile mimi naelewa. Tatizo ambayo wewe unafika mahali unaona ya kwamba nyumba ama wawili mnafika mahali mnasosana, inakuanga mmoja hajaelewa mwingine, ama mmoja ametoka safari lakini amepata maybe ng'ombe katika boma, maybe mama alikuwa katika kazi ama shughuli, lakini hakuitekeleza katika hiyo wajibu, na unafika mahali na mzee atakapoulizia mke wake katika ile swala, na kwa ajili yeye hakumuelewa na mke pia hakumuelewa mzee wake, wanafika mahali unaona ya kwamba wanarushiana maneno pasipo kuelewa ya kwamba huyu mtu alikuwa katika njia gani. Lakini katika njia mzuri, kama swala mzuri, kama kuzungumza na mke wako, kama umeona jambo ambayo umeona ya kwamba hii ni kero sana katika mwenzangu, hata nikisema lazima hata linaweza nikera mimi, lazima niwe na nitafute njia ya kuangalia hiyo swala jinsi nitakapoelekeza hilo swala ama nitakapolitatua katika hiyo ama katika hiyo nafasi. Bure unaweza kuulizia mwenzako alafu mfike mahali unaona ya kwamba haijaleta shangwe ama haijaleta na kuelewana mzuri, mnafika mahali mnakuwa na tatizo kati yenu na ndoa. Lakini kati ya ndoa, wewe utakapomuelewa mwenzako, jua vile unaweza kumwambia jambo ambaye halitamkwaza katika nafasi.
Okay, na labda pengine watu wanapoishi wawili kama wanandoa ama labda pengine kama pia vile tu watu ambao tuseme wana familia, naishi kwa nyumba, mke na mume, labda pengine kama mmoja labda pengine ameweza kwenda riuju kidogo, labda pengine kimazungumzo tu, labda pengine wajua kwamba binadamu hawezi wakakosa labda pengine makosa yoyote ile. Wanasema kwamba binadamu hakosi makosa. So labda pengine wewe tu kwa wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza labda pengine kuwaelimisha vipi? Labda pengine unajua kwamba kuna mke ama mume anaweza labda pengine ako juu katika mazungumzo, labda pengine kuzungumza yuko juu sana, na labda pengine hiyo ndio hulka yake au tabia yake katika mazungumzo, na labda pengine huyo mume hajamuelewa, ama ule mume ako juu zaidi katika mazungumzo, na labda pengine huyu mke hajamuelewa. So labda wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza kuwaelimisha vipi wale ambao wana matilaba au matatizo aina hiyo kama vile?
Asante. Katika hilo swala vile mimi naelewa, Kama sisi walokole ama watakatifu ambayo inafaa tutatue na matatizo yetu ya kijamii ama ya kindoa ama ya kifamilia. Ukisoma maandiko matakatifu inasema ya kwamba taifa pasipo mashauri taifa huangamia. Na zaidi ya yote tunafika mahali lazima tuwe na mashauri kati ya jamii ama kati ya nyumba yangu ama kati ya ndoa yangu. Lazima nifike mahali niite mkutano, na huo mkutano niwe na mashauri katika huo mkutano, maana nitakaposhauriana maybe si kumuelewa mke wangu, wala mke wangu hakunielewa, wala mtoto wangu hakunielewa. Katika hayo mashauri kupitia katika na lugha ambayo inaweza leta na nidhamu mzuri katika jamii, tunafika mahali tunaona ya kwamba mashauri ikikua katika nyumba, mashauri ikikua katika ndoa, na hiyo ndoa inakuwa na amani. Lakini wazee wengi ama jamii nyingi tunafika mahali tunaona ya kwamba na kama wewe mwanaume ama kama mimi mwanaume nikiamua kitu sina na kurudi nyuma niseme ya kwamba hili jambo nimelitatua ama nilitatua katika hasira, si kulitatua vizuri. Sasa inafika mahali naona ya kwamba lazima nawe pia ufike mahali kama mwanadamu uliye na roho ya utu ndani yako, uwe na mkutano wewe mwenyewe ujiite mkutano. Utakapojiita mkutano katika maisha yako ama katika jamii yako, unafika mahali unaona ya kwamba tatizo ambayo uliona ya kwamba ni kubwa ama ni mbaya sana, unaona ya kwamba hili tatizo kupitia katika mashauri ya neno la Mwenyezi Mungu, katika neno la Kristo Yesu, nimeona ya kwamba mashauri haya, nimeona ya kwamba mke wangu hata licha nilikuwa nimemkosea, lakini najaribu kuomba msamaha katika hilo kosa. Na nikijaribu kuomba msamaha kama mwenzangu ama mwenzangu ambaye naishi na yeye, lazima naye pia akubali huo msamaha. Lakini nisipomwambia hili jambo aniletee katika na mazungumzo, yeye akuwe juu nami nikuwe juu, naona ya kwamba hiyo ndoa haitakuwa na amani. Yes.
Alafu tena katika ndoa, mchungaji, unaweza ukapata labda pengine maswala ya kijamii hii tu, watu kuna labda pengine maswala ya malezi, watoto labda pengine wamesoma wamefika katika chuo kikuu, wengine labda pengine wamefika katika viwango vya juu vya elimu, wengine wana kazi. Unaweza ukapata labda pengine mama au baba, watoto wameegemea labda pengine kwa upande wa mama ama upande wa baba, na hiyo najua kwamba lazima linaweza likawa linachangia labda pengine mvurugo au vurugu katika boma. Na wewe kama mchungaji, labda mimi najua kwamba kuna mambo kama hayo ambayo yanatokea na kuna mambo kama hayo katika maboma. Labda wewe kama mchungaji tu, labda pengine unaweza ukatoa ushauri upi kwa familia ama kwa ndoa aina hiyo?
Katika hiyo swala sisi katika maandiko matakatifu inasema ya kwamba na msingi wa mwenye haki ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi wa mwenye haki. Msingi, nikizungumzia msingi, ukisoma maandiko ikasema ya kwamba Bwana Yesu atakubariki utokapo na uingiapo. Na zaidi ya yote, unapoona ya kwamba jamii yako watu mjaelewana vile nilisema hapo awali, mwanadamu ama mtoto wako anaegemea upande wa mama na mama naye anaegemea upande wa mtoto fulani, na ama saa zingine katika jamii nyingine ama katika boma nyingine, na mama amewafundisha watoto wake, mzee wake ama baba ya watoto wamemwekea majina mengine ambayo si ya kawaida. Lakini unaona ya kwamba wewe mtoto si chanzo, lakini bali msingi, yaani mzazi ndiye alikuwa mbaya. Sasa mzazi akifundisha mtoto maneno ambayo si sahihi katika upande wa baba yake ama wa mama yake, kando kinyume na matakwa ama katika malezi ya Kristo Yesu, unafika mahali unaona ya kwamba hiyo boma haitakuwa na amani. Hiyo boma mama, mtoto mmoja ama kijana atakuwa upande wa mama na kijana msichana naye atakuwa upande wa nani? Wa baba. Sasa unaona ya kwamba hiyo ndoa haina amani. Sasa hiyo jamii hata kama lija wamefundisha watoto wako ng'ambo, wanafanya kazi, wameheshimiwa na wanadamu katika dunia, lakini hiyo boma ukienda ndani haina upendo. Hiyo boma mimi nasema ya kwamba ninawafanya haraka warudi na wajiite mkutano vile nimesema, waite mashauri, watafute wasee wa kanisa ama wazee wa kijiji ambao wamekomaa, ambao wako na hekima ya kiungu ndani mwao, alafu awaongeleshe jamii yake, watafika mahali wataona ya kwamba hii ndoa walikuwa ama hii jamii walikuwa wameiweka katika msingi mwingine, lakini katika neema ya Kristo inaanza kurejea. Yes.
Okay, mchungaji, labda pengine mimi unajua na uzoefu wa kuwa na masuala mengi sana.
Yes. Haina shida.
So umesema kwamba kwenye ndoa iwapo labda pengine kuna watoto wameegemea upande wa mama zaidi, labda pengine kuna wengine wako upande wa mama, tayari kuna weza kutokea mgawanyiko katika familia au katika ndoa hiyo. Okay, swala lingine labda pengine mchungaji tu ambalo labda pengine linaweza kuwa linatukanganya sisi binadamu. Kama kawaida binadamu hakosi makosa, na binadamu bila shaka lazima ajifunze, na tunaamini na kusadiki kwamba elimu nzuri ama labda pengine mafunzo mazuri huanzia nyumbani, kanisani, alafu labda pengine shuleni. Tunaweza kusema labda pengine shuleni tu ni kuongezea kidogo tu. Kama kuna jamii moja tu walikuwa wanaishi katika sehemu moja tu ambayo siwezi nikaitaja, labda pengine kidudu nikaiweka pembeni tu, alafu labda pengine wakawa na hiyo familia ilikuwa ni familia kubwa ambayo ilikuwa ina ile boma ilikuwa na wake watatu, mume mmoja tu. So ilifika mahali kukawa na changamoto za hawa watoto kwenda shuleni, hawa hawajaenda shuleni. So na kulikuwa na wengine hawajamtambua Mwenyezi Mungu, na kuna wengine walikuwa kuna wengine labda pengine walikuwa bado wako katika yale maisha ya kitambo, bado wanatengeneza vileo, kuna hii busaa na vitu kama hivyo. So kama sasa mume wa hiyo familia yuko mume mwenye boma sasa mwenyewe alikuwa ni mcha Mungu sana, so angeweza kuikomboa familia yake kivipi? Maanake tayari yule mke wake alikuwa ni mtu pengine hawezi, si mtu wa kumcha Mungu. Wewe kama labda pengine kasisi ama labda pengine nikisema kwamba mtumishi wa Mungu, ungetumia mbinu ipi ama ungetoa mashauri yapi katika ndoa ile ndio kuweza kupata kwamba hata hii familia imekombolewa kwa kumtambua Mwenyezi Mungu?
Asante, nimekuelewa. Nataka niseme katika uungu jinsi maandiko inatuelekeza. Maandiko inasema ya kwamba kilichosaliwa kwa mwili ni mwili, kilichosaliwa kwa roho ni roho. Na Yesu Kristo akasema ya kwamba na lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu lawezekana. Nataka niwaambie watazamaji, ambaye yeyote ambaye anayesikia hii sauti, hii swala ambayo linazungumzwa jioni ya leo ama usiku wa leo, nataka nikutie moyo wala nikufungue macho ya ndani katika kiroho, nikwambia kwamba mpendwa, hakuna jambo linalomshinda Mungu, especially kama sisi wacha Mungu. Maandiko inasema ya kwamba ombeni lolote nanyi Kristo atawatendea. Kama ule baba anayo uhungu ama neno la Kristo ndani ya moyo wake, ama ule baba anayo na huduma ndani ya moyo wake, ama ule ile jamii, ule baba ambaye anasema ya kwamba, nimesema hapa awali nikasema ya kwamba msingi wa mwenye haki ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa kama baba ako na hiyo roho ya kukomboa jamii yake katika mitego ama katika ile shimo ambaye aliangukia, nataka niwaambie ule baba katika upande wangu anatafuta wazee ambayo wako na hekima, ambayo wako na nidhamu ya kiungu ndani mwake. Alafu kama ni wazee wa kanisa ama waumini ambaye anajua ya kwamba hawa watu ambao wanadili na maombi, yeye pia asimame na jamii yake, alafu kupitia katika maombi hiyo nyumba yake pamoja na mashauri, kushauria na nyumba yake pamoja na familia yake, hiyo boma yake itakuja kuokolewa. Na zaidi ya yote nikisema ya kwamba Na mashauri kikuwa ndani ya jamii, kama mzazi mzuri vile mimi naelewa, mzazi mwingine kama kuna kosa lingine ukiona ya kwamba hili kosa nikilitatua sana na ninaweza nikera katika nafasi, lakini nasema ya kwamba kama wewe unayo sauti ya Kristo ndani ya moyo wako ama unayo upendo wa Kristo ndani ya moyo wako, kama umeuliona tatizo ambayo hili nikisema ya kwamba kivyangu mimi peke yangu sitaweza, nataka nikwambie kwamba tafuta na mchungaji wa kanisa ama tafuta mtu ambaye ako na hekima ya uungu ndani mwake, alafu akuje akusaidie ama ajaribu kushauriana pamoja na jamii yako, pamoja na mke wako, pamoja na ndoa yako. Utapata ya kwamba kushauriana huko pamoja na maombi, hiyo nyumba yako itakuja kuokolewa. Lakini nataka nikwambie kwamba na maandiko inasema ya kwamba na mtu apeaye mtu ama jirani yake kileo, huyo mtu amelaniwa na Kristo Yesu ama amelaniwa na Mungu. Sasa kitu ambaye nataka niambie ule mzazi ambaye jamii yake imepotelea katika uganga ama katika mambo ya ulevi, mambo ya kidunia, mambo ya ulevi katika jamii yake imezama, nataka niseme ya kwamba kupitia katika maombi ya Kristo Yesu, kupitia katika maombi ya imani, hiyo jamii yake itafunguliwa.
Na labda pengine kama kuna utovu wa mazungumzo katika ndoa ama kwenye ndoa kama tulivyokuwa tumedokeza hapo awali, mchungaji, mtu anaweza kwenda kupata ushauri katika kwenye wazee ama anaweza kwenda kanisani. Mwanzo anaweza kwenda kanisani kupata ushauri ama kwenda kwa labda pengine wazee wenye jamii fulani ambao wanaaminika kwamba tunaweza tukawa tunapatiana ushauri, kama kuna wale wazee ambao wanaaminika kwamba wanaweza kuwa wanapatiana ushauri. So wewe kama mchungaji tu, labda pengine tu wewe uweze kutueleze tu labda pengine kama mtu yuko kwenye ndoa na labda pengine wametofautiana na mke wake kimazungumzo, na unaona kwamba hawa katika mazungumzo yao wameweza kutofautiana na labda pengine ikafika mahali mpaka hata labda pengine ndoa yao ikavunjika, na kwamba tunaelewa ndoa ikivunjika na labda pengine kama mna watoto, kitu cha kwanza ambacho watoto watapata labda pengine ni matatizo ya kuishi, kwa sababu mtoto akilelewa bila mama basi kuna matatizo pale, mtoto akilelewa bila baba basi kuna ukosefu fulani. So labda pengine kwako mchungaji tu utakuwa na tueleze kwa sasa hivi tu mume na mke wametofautiana kwa ndoa katika mazungumzo. Ushauri wa kwanza, wanaweza kwenda kanisani ama wanaweza kupata ushauri wa kwanza kuanza kwa wazee ama watangulie wapi?
Dunia ya sasa vile mimi naelewa, especially maandiko inasema ya kwamba na ndoa yenu iheshimiwe pamoja na malazi yenu, na ndoa yenu iheshimiwe na watu wote. Kitu ya kwanza, kabla hujatafuta mchungaji, kabla hujaenda kwa mzee wa kijiji, wewe na mke wako ama wewe na mume wako, ona katika hili swala nyinyi wenyewe mkafanya mkutano, ni nani aliyekosa, ni nani aliyetangulia kufanya kosa, ni nani aliyetangulia kufanya kinyume na mwenzie. Lakini kama mnaona kwamba nyinyi wote mko juu, huyu amekuwa na hasira, huyu yule pia ako na hasira, lakini naona mimi vile mimi najua ya kwamba na tukikuwa na sisi katika nyumba, hata kama itatokea jambo moja, na lazima baba atakuwa juu wala mama atakuwa juu. Sasa mtu ambaye hako na hekima ya Kristo Yesu katika hiyo nafasi, kitu yenye mimi nataka niseme ya kwamba na saa hii hata tukisema na wazee wa kijiji na wazee wa kanisa, kuna watu wengine hawaweki siri. Kuna mtu mwingine ukimwambia jambo utakuwa umefunua uji wa nyumba yako, utakuwa umetoa aibu ya nyumba yako. Sasa kitu ya maana, kama umeiona ya kwamba hili jambo limekufinya sana, angalia mtu vile nimesema hapa awali, nikasema ya kwamba mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye amekaa katika na neno la Mungu linakaa ndani mwake, neno la Kristo. Unajua wengine wanasema kwamba wameokoka, lakini bado hawajaokoka, hawajamtambua Yesu Kristo. Lakini katika nafasi kama wewe unaona ya kwamba na kuna hili jamii ama hili jambo limenikera, angalia mtu katika kanisa, mtu ambaye ako na hekima ya hali ya juu, ama mzee wa kanisa ama mama kanisa, Ama na advisor katika kanisa, ama mtu ambaye mnajua kwamba huyu anasimamia katika hiki kipindi, mtakapoenda umwambie, ujue ya kwamba huyu mtu si mtu wa kutoa siri, huyu mtu atanisaidia. Na unajua ya kwamba huyu mtu mwenye unaenda kumwambia, Biblia inasema ya kwamba na askofu asiwe mtu wa kulaumiwa.
Mhm.
Yaani mtu ambaye pia ukimwona ya kwamba ukimwambia si mtu wa kuenda kuambia hili aseme aanze kuweka topic katika kijiji. Hapana, endea mtu ambaye unaelewa na mtu wa kanisa, useme baba ama mama, hili jambo limenipata, lakini mimi naomba ni mahali penye tunaelekea sitaishi na amani.
Mhm.
Mtakapoenda katika ule mzee ama ule mtumishi wa Mungu wa kanisa, alafu mkienda huko awashauri katika kiungu kama nyinyi ni wacha Mungu, alafu mtaona ya kwamba mahali penye mmeenda katika mtumishi wa Mungu yoyote, hata kama si askofu, hata kama si bishop, ama si katika reverend, ama si apostle, kuongea kwake na kutaleta amani katika ndoa yenu.
Mhm.
Na kama mtakaposikia mashauri, mtakapopokea haya mashauri, naamini ya kwamba hiyo ndoa itaishi na amani.
Mhm.
Naamini ya kwamba hiyo ndoa itaishi na upendo. Na swali ambayo umesema ya kwamba maybe watoto nao wametofautiana ama mama ametofautiana ama wametengana na baba yake, hiyo swala ambayo linafanyika kwa watu wengi, lakini katika hilo swala nataka niseme ya kwamba hiyo ni changamoto ya dunia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isifike mahali wewe mtoto ukapoteza tumaini ukasema ya kwamba hata sioni muhimu wa kuishi katika dunia, wala nisione maana ya kuishi katika dunia. Nataka niseme ya kwamba wewe vile uko na pumzi iliyo ndani ya moyo wako, una nafasi ya kuomba Kristo hata akairejeshe hiyo ndoa ya mama yako, ama katika ile urejesho kati yenu ya jamii. Kupitia katika maombi kila jambo linawezekana.
Mhm.
Kupitia katika mashauri kila jambo linawezekana. Lakini sasa hivi watu wakipatana na hiyo tatizo, watu wengi wamekuwa wavivu wa kuomba na watu wengi wamekuwa wavivu wa kupata na mashauri ya Kristo. Wanataka vitu vya haraka na wanataka maneno ambayo si ya maana katika ndoa yao. Ndiposa unapata ya kwamba ndoa nyingi sasa zimegawanyika, asiko pamoja.
Mhm.
Lakini ndoa ambayo Kristo ameipenda, wapendwa, ambaye ameikuza, nataka niseme ya kwamba kila jambo linawezekana.
Mhm.
Hata kama hiyo ndoa haina amani, kupitia katika maombi, kupitia katika mzazi mmoja, hiyo ndoa itarejeshwa katika jina la Yesu Kristo.
Mhm. So ni changamoto nyingi zaidi katika ndoa ambazo zinachangia zaidi mpaka labda pengine unapata mume ana ile ya kamoyo, ana stress katika lugha ya kimombo tunasema kwamba stress. Unapata labda pengine mke pia akaweza kupata mpaka ile stress. Labda pengine ni njia ipi mbadala zaidi, ni njia ipi mbadala, na labda pengine kama mume ana mawazo sana, ana msongo wa mawazo katika ndoa yake, wewe kama mtumishi wa Mungu tu unaweza kutoa labda pengine elimu ipi ama unaweza kumwelimisha vipi mtu ambaye ana ule msongo wa mawazo katika ndoa yake, kwa sababu labda pengine kuna mambo hayakwendi vizuri katika ndoa yake, mke wake labda pengine kila wakati ni kumpokea, amfanyii kile kitu ambacho anahitaji, masuala labda pengine kama ya nyumba, unapata labda pengine anamsomea ama kumkaripia mke wake ama anamkaripia sana mume wake. Hiyo labda pengine inaweza kuwa inachangia kwamba mume ama mke kuwa na msongo wa mawazo katika ndoa yake.
Nimekuelewa, lakini kitu yenye mimi nataka niseme kimaandiko matakatifu.
Mhm,
Maandiko inasema ya kwamba wewe ukijihurumia, Bwana Yesu atafanya nini katika dunia?
mhm, mhm,
Kitu ambayo imefanya sisi wanadamu tumekuwa wavivu, sisi wenyewe tunajihurumia. Lakini kama hili swala limekuja upande wa mtu mtakatifu ama si mtakatifu, ama ni mtu wa mataifa. Lakini nataka niseme hivi katika moyo ambayo una uzima ndani mwake, mtu ambaye ako na mawazo, mawazo haina budi kukuja.
mhm,
Ndiposa Yesu akasema ya kwamba na majaribu hayana budi kukuja katika mwanadamu, lakini ole wake aletaye majaribu katika dunia.
mhm,
Sasa vile mimi naelewa katika hilo swala vile umesema, na mtu ambaye anapata mawazo ambayo si ya kawaida, ama anapata mawazo Unafika mahali unasikia kwamba ako na high pressure, ako na ulcer, ako na magonjwa tofauti tofauti, na roho yake yeye mwenyewe alimpa shetani na mawazo mengi, ama alimpa shetani nafasi akapata mawazo, kwa maana mawazo hayo yanaweza kuleta matatizo ambayo sio ya kawaida katika dunia.
Manake tayari hata unaona kwamba mchungaji, hayo yanachangia mpaka unapata watu wengine wamejitia kitanzi, mmoja ameiaga dunia kwa sababu ya masuala kama hayo.
Yes. Katika ile swala la watu kujitia kitanzi upande wao, vile mimi nimeelewa katika dunia ya sasa, na hiyo vitu zinafanyika katika mataifa, na hizo vitu zinafanyika hata katika watumishi wa Mungu. Hata unapata ya kwamba hata mama kanisa pia amejitia kitanzi, na yeye ndiyo mtu ambaye anasimama kuwatia watu neno la Kristo Yesu. Sasa vile mimi naelewa, vile nilisema ya kwamba kilichosaliwa kwa mwili ni mwili, kilichosaliwa kwa roho ni roho. Kitu ambayo mwanadamu ama mwanadamu inafaa ama inampasa afanye sasa, vile mimi naelewa katika na imani ya Kristo Yesu ama imani ya watakatifu, kitu yenye mimi naona ya kwamba kama umeona tatizo, umeona hili jambo limekukera, kitu ambayo unafanya uamuzi ulio sawasawa, hata jitenge na ndugu yako ama jitenge na jamii yako, enda ukamuongeleshe Kristo Yesu katika moyo wa ndani. Enda umwambie Bwana, hili jambo limenikuta, lakini Bwana naomba ukanijalie. Hata katika masuala ya kijamii, masuala maybe ya kukosa kazi, maybe ulikuwa na kazi ikafika mahali ikaisha kwa ghafla, au kutarajia hiyo kazi iishe. Unapata ya kwamba mtu amepata mawazo ya kwamba hata kichwa imeenda, amepoteza mpaka memory katika maishani mwake. Kitu yenye mimi nataka niseme ya kwamba maandiko ukisoma katika Waibrania 3 mstari wa 16 akasema ya kwamba basi na tukaribie kile kiti cha neema ili tupate rehema siku ya mahitaji yetu. Wewe ukimwendea Kristo mwambie Bwana, hili jambo limenitatiza, hili jambo limeniumiza, hili jambo nimelishindwa kulitatua, hili jambo inanifinya kupita kiasi. Andiko linasema ya kwamba eleza mambo yako ili upewe haki yako. Enda ambia Mungu katika shida unayopitia, enda ambia Kristo katika matatizo unayoona, alafu katika hayo matatizo Yesu atasimama, atakupatia mlango na wa kutokea katika maishani mwako. Na zaidi ya yote nikikwambia kwamba na maandiko ikizidi kuniambia kwamba Bwana aliyefungulia wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, huyo ndiye atakayefungua maisha yako na ugumu unaopitia, matatizo unayopitia na shida unayopitia, utapata breakthrough katika maisha yako. Utafika mahali ya kwamba hiyo mawazo yenye ulikuwa nayo kupitia katika neno la Kristo Yesu, kupitia katika mashauri ya Kristo Yesu, kupitia katika kusoma Biblia na maandiko na kufunuliwa, utapata ya kwamba unapata amani kuliko kupata kusema ya kwamba wache ni hii ndoa imenichosha, nitoke hii ndoa niivunje, niende nitafute kazi, niende nitafute kazi nyingine mahali fulani. Hapana, hiyo si suluhisho. Maana ndoa ni kitu ambayo kimehesabiwa na Kristo Yesu. Wewe enda katika maombi, kupitia katika maombi ndoa yako itatuliwe katika jina la Yesu.
Kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi sana ambazo kuna watu huku nje wanapitia, mchungaji. Kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia katika ndoa. Kuna mtu labda pengine hata sasa hivi tunapozungumza hajaelewana na mke wake kwa nyumba, wiki moja hii ambayo imeisha, na labda pengine kuna wakati labda pengine mke wake aliweza kuzungumza mabaya na labda pengine ilimkera sana. Masuala labda pengine upande wa kuomba msamaha, hajamuomba msamaha mume wake, hajamuomba msamaha mke wake. Labda pengine tuweze kusema kwamba labda pengine upande wa tuweze kuzungumzia labda pengine katika haya mambo ya labda pengine hili swala la Cecilia. Anasema kwamba anamuomba mume wake pesa, anasema hana na ako nazo. Labda pengine Cecilia anaweza kutumia labda pengine njia ipi kama labda pengine mume wake anamuomba mke huyo Cecilia anamuomba mume wake pesa, alafu labda pengine mume anamwambia hana pesa. Hapo labda pengine kama wewe mchungaji, kwa ushauri wako tu au labda pengine kwa maoni yako au kwa upande wako, unaweza ukamshauri vipi huyu Cecilia? Labda pengine Cecilia labda pengine alitumia njia ipi kuomba pesa? Ukiona, ukijaribu kuchunguza kindani tu, Cecilia labda pengine akuwe mvumilivu, ama labda pengine atatumia mbinu ipi ya kuomba pesa, ama labda pengine atafanya namna gani?
Na upande wangu vile mimi naelewa ndugu ya huyu mwanadada, kitu yenye naweza muhimiza, kitu yenye nataka nimwambie, maandiko inasema ya kwamba huwe mwerevu kama nyoka na huwe mpole kama njiwa. Kitu yenye nataka nimwambie katika imani ya Cecilia, ama anasema ya kwamba huyu mzee wake ana pesa, lakini akijaribu kumwomba hawezi kumpatia.
Hawezi kumpatia.
Na maybe katika hawa watu wawili vile wanaishi wametofautiana jinsi mjadala wetu unavyoendelea katika mazungumzo.
Manake tayari anasema kwamba pia apendi dharau, yani ina maana kwamba pia kuna madharau fulani ambaye anapata kutoka kwa mume wake.
Yes. Yes. Sasa hilo swala ya kusema dharau, hatuelewi dharau lilianzia katika upande gani. Kozi vile mimi naelewa ya kwamba maandiko vile nasema ya kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asije akatenganisha. Kitu yenye mimi nipo ama naweza kumshauri ndugu yangu ama huyu mwanadada, nataka nimwambie kwamba kama yeye mwenyewe ameangalia kwamba kuna dharau kati ya ndoa ama kuna dharau katika nyumba yake, ana amani, hawajaelewana na mzee wake. Kitu yenye mimi nataka nimwambie, kitu ya kwanza, andiko linasema ya kwamba basi na tuchunguze njia zetu na kuzipima na kumrudia Bwana tena. Maybe katika maongezi yake haijamfutia mzee wake, ama katika maongezi ya mzee wake, unajua kuna wazee wengine wako na hii tabia ya kuweka mtu katika moyo. Maybe alimkozea, lakini mzee ama mke wake hajaelewa ya kwamba amemkosea. Kitu yenye mimi nataka nimwambie huyu mwanadada, nataka niseme ya kwamba awe na hekima, na hii hekima ataipata wapi? Ajue vile anaweza ongelesha mzee wake, ajue vile anaweza fanya maneno mazuri, alafu mzee wake pia aone, hata licha kama alimkosea, hata licha kama alimkwaza katika njia nyingine, yeye katika matendo mazuri, vile maandiko inasema ya kwamba na jawabu la moyo ama jawabu la ulimi, kuna maneno vile atajaribu kumuongelesha, hata kama mzee wake alikuwa mali ngumu namna gani, hata kama mzee wake alikuwa chiwa ama alikuwa rimu katika njia gani, huyu mzee wake kulingana na maneno ya huyu mwanadada yatambadilisha. Maana andiko linasema ya kwamba kama mmepata mtu asiyeamini, lakini wewe umeamini, kupitia katika matendo yake, wewe utafuta ule mwanamume ama mwanamke apate kuamini na kukombolewa katika uzuri ambao unayofanya. Sasa kitu yenye nataka niambie na huyu mwanadada ajaribu kutengeneza ulimi, kama yeye mwenyewe ajichunguze, kuna mahali penye amemkosea huyu mwanamume ama amemkosea ama huyu mzee wake, ama kuna tatizo linatokea wapi? Maana kuna jambo, mtu hawezi tu kukasirika tu pasipo jambo, lazima kuna jambo. Sasa yeye mwenyewe aite mkutano pamoja na mzee wake ama na mume wake, wakae chini katika meza waongee, na watakapoongea najua ya kwamba tutapata suluhisho. Na kama mzee wake hatakubali haya maongezi, kitu yenye nataka niseme ya kwamba kuna utofauti, ama hatakubali haya maongezi, yeye lazima wakikaa pamoja atatoa jawabu la moyo, alafu mzee wake ama mke wake atajua mahali penye amesimamia na atajua tatizo linatokea mahali pale. Yes.
Okay, asante sana. 58 zimekatika msikilizaji, baada ya saa 4 2 kwa timu mida ya saa 5. Nizame tu kwenye ujumbe, anasema kwamba mimi ni mwimbaji wa Praise and Worship.
Yes.
Umeweza kufungua makanisa, watu waokoke, watu wapate neno.
Yes. Yes.
Na Apostle Moses sasa hivi ametupa ushauri na amehakikisha kwamba ametuelekeza vizuri sana, ingawa japo tulikuwa tunazungumzia kwa masuala ya ushauri hapa na pale, na bila shaka akawa anaguzia zaidi katika mambo ya Biblia. Tupokee simu kwanza, msikilizaji. Mtefemu amesema kwamba anashukuru sana, anasema kwamba ndio alimkosea zamani sana, hata kama hawajapata watoto.
Yes.
Kuoa mke akikuja tu kwa muda mfupi tu anatoweka bila yeye labda pengine kukorofishana na yeye, hajamwambia aende, anakuja tu anapata na mke amefunganya virako ameondoka. Msikilizaji, basi utakuwa unazungumza pia vile vile tu na huyu msikilizaji tu Ambaye anasema kwamba yeye anaoa lakini mke anatoweka tu, hajamfukuza, anajitoa tu, anakuja anapata mke ameondoka, ama anapata mke yuko kidogo tu anaondoka. Yeye ameamua kuoa lakini mke hakai katika ndoa yake. Labda pengine wewe kama mchungaji unaweza ukamshauri vipi kutokana na labda pengine jinsi wewe umeelewa, wewe ni mtumishi wa Mungu Apostle Moses.
Asante. Hilo swala nataka nirudi nyuma, nilikuwa nimequote maandiko mahali pengine. Biblia inasema ya kwamba basi na tuchunguze njia zetu na kusipima na kumrudia Bwana tena. Kama una uhakika ndani ya moyo wako ya kwamba hujamkosea mke wako, ulimwacha vyema, ukatoka ukaenda kwa ajili ya shughuli ya kazi, ukatafuta, kurudi nyumbani, yeye amefunga viraka ameenda. Na kuna tatizo kadhaa katika jamii. Unaweza ishi hivyo, kumbe kuna watu ambao wanafitini katika boma la wengine. Kuna mtu ambaye anaweza huwa anapima tu maisha ya mwanadamu. Huyu fulani ameoa na huyu mwanamke amemuoa, amemtoa wapi? Na anakuja na fitina katika nyumba. Hata maybe ulikuwa na ndoa ya kwanza, hata kama hukukuwa nayo, na anakwambia hapa wanawake wameolewa, lakini wao hawakai, wewe nenda. Na katika hiyo maisha ya kuheka heka, msichana maybe ametoka nyumbani kwao, ameona maisha mazuri, na mahali penye anaelekea vile wanasema, anapata habari ambayo si mzuri, nampatia motisha na anasema hapa wacha nikafunge virako nikafanye nini, nikajiendee. Ama inaweza kuwa tatizo hivi, kama sio hivi, inaweza kuwa hivyo. Kuna Biblia inasema ya kwamba kuna roho ya kukataliwa ama kuna ushirikina. Unajua kuna ushirikina pia unaweza affect katika maisha yako. Unaoa mke lakini hawezi ingia, unaoa mke na hawezi ingia. Ama kando na ushirikina, kuna laana katika jamii yenu. Wewe maybe walikulaani pasipo kuelewa, ama walilaani mbeleni katika jamii yenu, lakini wewe hawakuelewa. Nataka niseme ya kwamba kuna suluhisho moja tu katika ndoa yako. Kama umejaribu ndoa mbili tatu imeshindikana, nataka nikwambie kwamba tafuta watumishi wa Mungu ambayo wanajua neno la Kristo. Enda waelezee hiyo tatizo ambayo unapitia, na zaidi ya yote utakapoelezea, maandiko inasema ya kwamba kama Bwana aishivyo, asema Bwana wa majeshi, atakuweka tayari katika damu. Maybe katika jamii yenu kuna roho, mtu alikufa na mwenye hakuoa na ama mwenye hakuolewa. Sasa hiyo nguvu imekuja imeataka nyumba yako. Hiyo ina need ama inatakiana watumishi wa Mungu wa kiroho waingie ndani wa kuombea, alafu wavunje hiyo madhabahu. Kuivunja si kuenda ya kwamba mfanye vitu vingine ushirikina. Hiyo ni kumtafuta Mungu, alafu mkaide damu ya Kristo Yesu ikashuke katika ndani ya mwili wako, ikashuke katika hiyo boma na isafishe katika hiyo maroho ambayo inakatalia katika nyumba yako, ambayo inafukuza mke wako, ambayo inafukuza mume wako, ambayo inafukuza jamii yako, na hiyo roho itoke, alafu upate ndoa katika jina la Yesu. Na kama hiyo ndoa na ukitafuta katika maombi, nataka nikwambie kwamba kwa kupitia maombi, maombi inafunja laana zote, inafunja mapepo, inafunja uchawi, inafunja kila roho zote zilizo kinyume ya maisha yako. Hata wengine wanapoenda kulala, hii swala limesumbua watu wengi, limesumbua jamii yenu, jamii nyingi. Hata watumishi wa Mungu wengine wanasumbuliwa na hizo maroho. Wengine wanapoenda kulala, anafika tu mahali na roho yake inachafuka, na hiyo roho kuchafuka na uwe inakuwa tu na wakati, na inapokuwa na hiyo wakati, anapochafuka roho yake, hata anapoangalia mwenzake, vile tulisema hiyo hapa awali, mwenzake hata hana tatizo, lakini anamuona tu ya kwamba yeye amemkosea, na unakuta hiyo ndoa haina amani. Kuna pepo ama kuna roho nyingine ambayo huwa inajidhihirisha katika nyumba yenu nyinyi pasipo kujua. Ama mke atakapoingia masaa 12, hiyo pepo pia inatangulia kukuja katika nyumba. Sasa hiyo inanidi watumishi wa Mungu wakuje katika nyumba ya hao wapendwa wawili, waombe, alafu wafunge na wabomoe hizo maroho, alafu hiyo nyumba itabaki na amani. Hiyo ndoa itapata mke ama hiyo ndoa itapata mume, na wataishi na amani katika jina la Yesu, pasipo mke kuenda, pasipo mume kuenda, lakini wataishi na amani katika jina la Yesu Kristo.
The Voice of God Record.